Mambo ya kiafya ni mapana kweli kweli na ni mapana haswa, na kuna hii post nimekutana nayo kupitia Instagram, kupitia akaunti ya Veria, inaitwa Very Afya. Nimekutana na hii post nikaona iko interesting. Wao wanasema kwamba mwanaume anaweza kupata dalili za mimba badala ya mwenza wake. Post yao imekuwa very open, very straight. Nikasema hata nitakuja kuzungumza hili hapa and then naweza nikampata daktari akalizungumzia hili swala. Posti hii inasema kwamba baadhi ya wanaume huweza kuonesha dalili zinazofanana na za ujauzito wakati wake zao wakiwa na ujauzito. Posti ndo ilisema hivi. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yeah, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Wanatoa mizigo kutoka sehemu tano duniani: Dubai, China, Uturuki, India pamoja na Marekani. Lakini pia wanaleta hapa nchini kwa usalama mkubwa sana. Ukiagiza nao nikukumbushe tu kwamba haujapoteza. Lakini pia niko na Jizo Sound. Niko nao hapa. Hawa bana, ukitaka kuchukua kitu bora kabisa kutoka kwao, basi kwenye maduka ya kielektroniki mbalimbali nchini Tanzania anapatikana, lakini pia kwa urahisi unaweza ukapita kwenye ukurasa wao wa Instagram Jizo Sound, ukaenda pale kwenye bio, kuna linki ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye website yao. Fanya hivyo utanishukuru baadaye. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii post ya Very Afya, ambapo wao waliendelea kwa kuandika baadhi ya wanaume huweza kuonesha dalili zinazofanana na za ujauzito wakati wake zao wakiwa na ujauzito. Hali hii inajulikana kitaalam kama COVID syndrome na huambatana na dalili kama kichefuchefu, kutapika, maumivu ya tumbo, uchovu, kuvimba na mabadiliko ya hisia. Ingawa si ujauzito halisi, dalili hizi hujidhihirisha mwilini kama mwitikio wa kihisia unaoendana na ujauzito wa mwenza. Wow. Mabadiliko haya huweza kuchochewa na ukaribu wa kihisia kati ya mwenza, hasa pale mwanaume anaposhiriki kikamilifu katika safari ya ujauzito, kama kuhudhuria clinic, kushiriki maandalizi ya mtoto na kuonyesha hisia kubwa juu ya ujio wa mtoto. Hali hii si ugonjwa wala si hatari kiafya, na mara nyingi dalili huanza kupungua kadri Anasema mara nyingi dalili huanza kupungua kadri ujauzito unavyokaribia mwishoni au pindi mtoto anapozaliwa. Hata hivyo, ikiwa dalili zinakuwa nzito au zinasababisha usumbufu mkubwa, ni vyema kufuata ushauri wa kitaalam. So ukiona mwanaume anakuwa na dalili za ujauzito na nini, ujue anashiriki kikamilifu kwenye safari ya ujauzito wa mwenza wake, lakini pia ni hali ya kawaida kabisa kabisa. Haina madhara yoyote. Lakini ukiona hali imezidi kuwa mbaya zaidi, basi fuata ushauri wa kidaktari au wa kitaalam au nenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu na wewe. Una lolote, unajua kwa kuacha maoni yako, yaache na yaache sasa hivi. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Kwa heri.